Amani ya Yesu iwe nanyi tena. Ni wakati mwingine tena tunapata kujifunza neno la Mungu. Hii ndiyo njia na mwangaza katika maisha ya wanadamu. Isipokuwa tuko na kiburi na ujeuri kidogo, ndiposa hatujui linalotupasa kufanya. Lakini wacha tusome tusikie mwelekeo tunaopewa hapa na mtumishi wa Mungu. Ni kitabu cha Ayubu sura ya 14 pale kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja. Hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao hawajui? Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamuiti Bwana? Kwamba wale ambao wanatenda maovu, kwani hawajui kuwa kuna Mungu? Wanaokula watu wangu kama vile wanakula mkate, hawajui, hawamuiti Mungu kwamba Mungu yupo. Yaani ile matendo tunafanya katika ulimwengu huu, tunajua ukweli kwamba si mazuri. Vile unatendea wenzako sio vizuri. Vile wenzako wanapotea na usemi kitu si vizuri. Ni mafunzo tu Mungu amesema tupate. Amani ya Yesu iwe nanyi.